Wakati Chama cha Demokrasia na Maendeleo nchini Chadema kikiendelea na harakati zake mbalimbali za kuandaa maandamano ambayo yanaweza kufanyika tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka huu 2024. Mwenyekiti taifa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo nchini Chadema alitangaza kuwepo kwa maandamano hayo. Makundi mbalimbali nchini yameanza kujitokeza na kutoa maoni kuhusu maandamano hayo. Hapa jijini Mwanza tuna ripoti za kutoka katika chama cha waendesha pikipiki ama waendesha bodaboda ambao wanasema hawawezi kushiriki na hawako tayari kutumika kwa ajili ya maslahi binafsi ya vyama vya siasa.
Usafiri salama, aminia, mwendokasi, mishkaki, eksozi, abiria, abiria, Mwanza.
Afike, afike, kuna hela.
Ndugu waandishi wa habari, kwa majina naitwa Makoe John Balinago, ndiye mwenyekiti wa chama cha waendesha pikipiki mkoa wa Mwanza. Tunazo fununu ama taarifa za maandamano kwa wanasiasa. Sisi mkoa wa Mwanza kwa waendesha pikipiki kwenye chama cha waendesha pikipiki mkoa wa Mwanza hatuko tayari kushiriki kwa uvumi, kwa habari, kwa jambo la aina yoyote. Hatuko tayari. Nami kama mwenyekiti wa chama ninatoa matamko haya. Chama chetu kina mgawanyiko wa aina nne. Tunao uongozi wa kituo, tunao uongozi wa kanda, tunao uongozi wa wilaya na pia tuna uongozi wa mkoa. Natoa wito kwa viongozi hao niliowataja kwa makundi hayo, nitakaposikia au tutakaposikia fununu kwenye kituo, kwenye kanda, kwenye wilaya, kwenye mkoa, tutachukua hatua, zikiwemo hatua za kinidhamu za chama, lakini pia hata kuwafikisha kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo sisi mkoa wa Mwanza hatuna maandamano, na kama kuna mtu mwenye fedha zake anaona au anahisi kwamba sisi tunaweza tukashawishika kwa fedha zake, sisi mkoa wa Mwanza hatutaweza kuandamana kwa sababu chama hiki kinajipambanua na kinafanya kazi kwa misingi iliyowekwa na utaratibu katika sheria za Wizara ya Mambo ya Ndani. Kwa hiyo waandishi wa habari na wananchi kwa ujumla, Mwanza ni no maandamano. Kwa mkoa wa Mwanza tuna takriban waendesha pikipiki 230,000 kwa mkoa wa Mwanza mzima. Shughuli zetu ziko huru na shughuli zetu hizi tunafanya kazi masaa 24 bila kubuguziwa. Tunafanya kwa uhuru na tunafanya na tunashirikiana na serikali kwa kufanya kazi. Lakini kwa wale wanaovunja sheria, sisi kama chama tunazo adhabu zetu, tunawakamata, tunawajibisha kwa mujibu wa sheria ya chama.
Mimi kwa majina naitwa Anthony Misanana, makamu mwenyekiti wa Umoja wa Chama cha Waendesha Pikipiki mkoa wa Mwanza. Niwaambie waandishi wa habari, Mwanza ipo salama, hatuna chochote ambacho kinakisiwa, iwe maandamano ama chochote cha kuivuruga serikali ambacho kinakisiwa, sisi chama cha waendesha pikipiki tutakifanya. Hilo tunapinga kwa nguvu zote kama viongozi kwamba hatutoweza kuingia katika hali yoyote, ima kwa kulazimishwa ama kwa nguvu ya kifedha, bali sisi tutasimama kufanya kazi zetu za ujasiriamali kwa kusafirisha abiria, na hatutoweza kusitisha jambo hilo la kusafirisha abiria kwa kigezo cha mtu yeyote wa kisiasa. Maana chama chetu hakina itikadi yoyote ya kichama wala kidini. Sisi tumesimama kama chama na tutafanya kazi zetu, na muwe na amani kabisa wana Mwanza kwamba wajasiriamali wasafirishaji abiria hatuna maandamano wala hatukisi kuingia kwenye maandamano yoyote.
Kwa majina naitwa Joseph Msabila, katibu mkuu wa chama cha waendesha pikipiki mkoa wa Mwanza. Niko mbele yenu waandishi wa habari kuzungumzia swala la maandamano linaloratibiwa lifanyike tarehe 24 mwezi huu wa kwanza. Sisi kama waendesha pikipiki mkoa wa Mwanza tunahangaika kwa ajili ya uchumi wa familia zetu. Watu wanaposema maisha magumu, sisi tunatafuta namna ya kujikomboa na maisha hayo magumu kwa kufanya kazi kwa bidii. Hivyo basi hatuna muda wa kupendelea vitu kama hivyo ambavyo havina maslahi ya moja kwa moja kwenye maisha yetu. Mimi nikiandamana ninatengeneza profile ya mwanasiasa ambaye hana msaada kwenye maisha yangu ya kila siku. Niwatake na bodaboda wote tunaowaongoza mkoa wa Mwanza, mimi kama katibu wao mkuu, hicho kitu tusikifanye.
Kwa hiari tusikifanye, kwa kulazimishwa tukisifanye, kwa kupewa fedha hatufanyi. Huo ndio msimamo wa chama cha waendesha pikipiki mkoa wa Mwanza, na sisi kama watendaji kwa idara ya chama chetu cha bodaboda mkoa wa Mwanza tunasimama na kulizungumzia jambo hilo.
Kwa majina yangu naitwa Yusufu Zakayo Madare, ni katibu kamati tendaji wa Umoja Waendesha Pikipiki mkoa wa Mwanza. Niko hapa kwa nia moja, ni kuweza kuwatangazia boda wetu katika mkoa wetu wa Mwanza kwamba sisi bodaboda hatuhusiani na masuala yoyote ya maandamano, kwa sababu tuko kwa mujibu wa taratibu wa kisheria. Pilika zetu ni kwa ajili ya kuweza kujikomboa kiuchumi. Kwa hiyo hatuko tayari kuweza kuingia kwenye maandamano ya aina yoyote yale, kwa sababu tunaelewa madhara yake, tunaelewa athari zake, na hatuna muda hata mchache wa kuweza kupoteza kwa ajili ya shughuli hiyo. Kwa hiyo nawaasa bodaboda mahala popote pale, si tuendelee na shughuli zetu rasmi za usafirishaji.
Kiukweli kwamba bodaboda mkoa wa Mwanza UWP tunapinga vikali maandamano ya tarehe 24. Tunaungana na bodaboda wote nchi nzima kupinga vikali maandamano ya tarehe 24. Sisi kama bodaboda siku hiyo tarehe 24 ni siku ambayo kufanya shughuli zetu kama siku zote tunafanya shughuli zetu za kawaida, kwa sababu sisi ni tuko chini ya TARURA, barabara ndio tunazitumia. Sasa maandamano yanapoingia maandamano sisi yatatukosesha kipato cha kuweza kupata pesa zetu, kuweza kutafuta ugali wa nyumbani. Kwa hiyo tunasema sisi kama bodaboda mkoa wa Mwanza UWP tunapinga vikali sana. Narudia mara pili, tunapinga vikali na tunamheshimu Mheshimiwa Rais kutupa kauli kwanza kutuheshimisha sisi kama bodaboda. Sisi bodaboda tulikuwa tunaitwa bodaboda, sasa hivi tunaitwa maafisa usafirishaji. Makofi kwetu maafisa usafirishaji. Yaani sisi sasa hivi ni maafisa usafirishaji, maafisa usafirishaji. Kwa hiyo tunamheshimu sana Mheshimiwa Rais, na pia tunashukuru sana jambo la pili la Mheshimiwa Rais kutupunguzia ile faini kutoka shilingi 30,000 mpaka kufika shilingi 10,000. Hilo ni jambo jema kwetu sisi, lazima tumheshimu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kasi anakuja nayo nzuri na mambo tunayaona. Watoto wetu wanasoma bure na sisi tunafanya kazi zetu vizuri. Kwa hiyo hatuwezi kujihusisha na mambo yote ya maandamano. Kwa hiyo kikweli tunasema kwamba bodaboda mkoa wa Mwanza UWP tunaungana na bodaboda wote nchi nzima, tunapinga maandamano ya tarehe 24. Siku hiyo sisi tulikuwa tunafanya shughuli zetu za kawaida.